Afande. Afande mgeni rasmi, gari iliyoko mbele yako imeandaliwa kwa ajili yako na ipo tayari kwa ukaguzi wako. Guard! Silaha! Ready! Wait! Asante kwa uongozi wako afande mgeni rasmi.
Stafu nzima itakuwa ina sehemu ya ofisi. Kwa hiyo hii tumeendelea nayo ofisi hii.
Hongereni sana.
Tumepata misaada mingi ya wadau wa hisani, hata afande mkuu wa JKT mwaka juzi alituwekea amana hapa,
Sawa sawa.
akatupatia nani fedha kwa ajili ya kuendelea, lakini nimekuwa na kupigiwa simu nimkumbushe, lakini minzi ya kumkumbusha mimi siwezi.
Sawa sawa. Yaani sasa ndo tayari mimi ndio umeshapata. Yaani hilo limefika.
Afande.
Yaani hilo ni jukumu langu. Nashukuru sana, hiyo ishakuwa noted.
Kwa hiyo afande hapa ingia.
Sawa sawa, haina shida, nitamkumbusha.
Haya haya.
Ni sahihi kabisa.
Anakumbushia, lakini sasa amekupigiwa simu, amepiga DC wako.
Yaani wewe liache.
Siwezi nika entertain, simu ianze wapi?
Niachie mimi sasa. Unajua.
Afande mgeni rasmi, afande mkuu wa mafunzo wa JKT, mkuu wa utawala wa JKU, wakuu wa zoni wakuwepo, senior officers, junior officers, wakufunzi, itifaki imezingatiwa. Assalamu alaikum. Afande mgeni rasmi, kwanza naomba kuchukua nafasi hii kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu muumba mbingu na ardhi kwa kutujalia afya na uzima na kukutanisha leo katika chuo cha uongozi JK Dunga kwa mustakabali wa maendeleo ya jeshi na serikali kwa jumla. Aidha, natoa shukrani za dhati kwa afande mkuu wa JKT kwa kukuteua wewe kuwa mkuu wa mafunzo wa JKT. Vile vile naomba kutoa shukrani zangu za dhati kwako kwa kuja kutembea na kubadilishana mawazo na uongozi wa chuo pamoja na wakufunzi. Halikadhalika, naomba kuchukua fursa hii kutoa shukrani za dhati kwa mkuu wa JKU Kanali Makame Abdallah Daima kwa uweledi wake na miongozo anayotupatia ili kutuwezesha kutekeleza vyema majukumu yetu. Pia natoa shukrani.
Azimio naungana na msemaji aliyepita kwa kupeleka shukrani zangu kwa Mwenyezi Mungu Ambaye ndiye aliyetupatia uhai na akatujalia nguvu za kukusanyika mahali hapa kwa ajili ya kutekeleza jambo ambalo tumelipanga. Pili, nimshukuru mgeni rasmi kwa makusudi mazima kukusudia kuja kutembelea katika chuo chetu hichi kwa lengo la kujionea mambo ambayo yanaendelea katika chuo chetu, hasa kuzingatia kuwa yeye ni mbobezi katika masuala ya taaluma za kijeshi. Kwa kuwa mimi si msemaji, nilitakiwa niseme machache na baadaye kumkaribisha mgeni rasmi ili atupe zawadi ambayo ameibeba kutoka kwa watangulizi wetu JKT la kutupatia sisi. Lakini kabla ya kufanya hivyo, naomba nichukue nafasi hii kusema machache ambayo nimekusudia kuyasema. Jambo la kwanza, nataka niwahakikishe kwamba Jeshi la Kujenga Taifa, yani JKT na JKU ni taasisi ambazo zinafanana katika utekelezaji wa majukumu. Majukumu ambayo yanatekelezwa na JKT kwa upande mmoja wa Tanzania ndiyo ambayo yanatekelezwa na JKU kwa upande wa Zanzibar. Kwa hiyo unaweza kusema JKT na JKU ni ndugu pacha, na mara zote imekuwa ni mashahidi mambo ambayo au matukio ambayo yanatekelezwa JKT ndio hayo hayo yanatekeleza JKU kwa upande wa Zanzibar. Na mfano dhahiri ni kwamba sasa hivi tunaendelea na zoezi la ajira kwa upande wa polisi na uhamiaji, lakini miongoni mwa vigezo vilivyowekwa pale au yamehudhuria mafunzo ya JKT au JKU, ikimaanisha kwamba kazi zetu zinalingana. Sasa kwa kulijua hilo, Mheshimiwa mgeni rasmi, na mimi nirejee yale ambayo amesema mkuu wa chuo kwamba kuna umuhimu mkubwa wa kutupatia nafasi za mafunzo ama kwa walimu wetu au kwa viongozi, ili na sisi kujipanga vizuri katika kuhakikisha kwamba mafunzo wanayopatiwa vijana wa JKU Zanzibar basi yalingane na yale ambayo wanapatiwa vijana wa JKT kwa upande wa Tanzania bara. Lakini vile vile ni kwamba sisi Zanzibar tumekuwa na tatizo kubwa la uhaba wa nafasi za kujiunga, nafasi za vijana kujiunga na JKU. Ukiangalia ushahidi huu utaupata wilayani au katika ofisi za mikoa pale ambapo vijana wanaandikisha nafasi za kujiunga na JKU. Nimejifunza kitu kwa upande wa JKT. JKT wana programu ya mafunzo ya vijana kwa muda mfupi. Nafikiri yale ni mafunzo kwa ajili ya wanafunzi wanaohitimu elimu za juu, form 6, diploma, degree na kuendelea. Jambo hili limenifurahisha sana kwa sababu linapunguza ule msongamano wa nafasi kwa zile nafasi za kawaida. Sasa Mheshimiwa mgeni rasmi, hili kwa kuwa ni jambo zuri, iko haja ya sisi JKU kujifunza kwenu. Kwa hiyo niombe uangalie mazingira ambayo tunaweza sisi tukapata namna gani mnaendesha hayo mafunzo au mlianzia wapi mpaka mkapata ule mwanya wa kupunguza foleni ya vijana ambao wanataka kujiunga na JKT. Na hii nasema kwa sababu kuna watu ambao zinapotokea nafasi za ajira wanataka kuomba nafasi zile, lakini kikwazo inakuwa hajaenda JKU au JKT. Lakini kijana yule yule anasema Mimi sio kosa langu, kwa sababu nafasi nilitaka nikaikosa. Sasa nafikiri hili ni tatizo na wakulitatua ni sisi JKU kwa upande wa Zanzibar na JKT kwa upande wa Tanzania bara, lakini kwa sababu wenzetu wamekufanya hilo.
Hawa si ndio salamu za wakufunzi na wanafunzi? Sasa hivi wote ni wakufunzi, lakini salamu si ni ile ile. Haya. Mkuu wa utawala Jeshi la Kujenga Uchumi Kanali Ali, mkuu wa chuo ambacho tupo hapa kwa leo Luteni Kanali Koke au nitaka Kiingereza Koke ni Koke sije nikalitamka vibaya maana ile au Koki.
Anaita koki, mimi naitikia endelee.
Haya, asante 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 asante. Maafisa wakuu mliopo, maafisa wadogo, askari, watumishi wa umma kama mpo, na vijana sidhani kama wapo leo, lakini kama wapo basi naomba pia nitambue uwepo wenu. Asalamu alaikum. Tunasema mapinduzi, si ndio? Tunaanza wiki la mapinduzi hili eh? Mapinduzi. Haya, asanteni. Kwanza kabisa pia na mimi nipende kuungana na watangulizi wangu tumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, kwa sababu bila yeye kutupa kibali, ingawa tulipanga, tusingekuwepo hapa siku ya leo, si ndio? Naomba tuseme amina. Pili, pia niwatake radhi. Najua leo ni Jumapili, ni siku ya mapumziko, lakini kutokana lakini jeshi tunasema hatuna mapumziko, ni zawadi na sio lazima. Niwaombe radhi kwa hiyo, kwa sababu leo ingekuwa sio mimi uwepo wangu hapa, nyinyi leo mngekuwa majumbani huko mngefanya shughuli zenu mbalimbali, lakini bado tunasema jeshi ni flexibility, si ndio? Haya, asanteni sana. Pia nitoe shukrani zangu za dhati ambazo nishatoa jana, lakini leo pia napenda nizirudie kwa uongozi wa JKU wakiongozwa na Kanali Daima kwa kutambua kwamba kuna umuhimu kwa siku ya jana ya ufungaji wa mafunzo kwa vijana wetu kualika au kunialika mimi. Ilikuwa aje mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa, lakini angemwambia kwamba CNS namtaka, lakini ameandika ile message kwamba koti mkuu wa mafunzo, si ndio? Kwa hivyo ameona umuhimu sana, anajua kwamba wapo viongozi zaidi yangu pale JKT, lakini specifically amelitamka hilo kwamba mimi nije niwakilishe au nimwakilishe mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa. Ninashukuru sana, na amefanya hivyo, ana sababu zake, na sababu nishazisikia hapo tayari kwa watangulizi wa viongozi hapo, kamanda mkuu wa chuo ameongea na mkuu wa utawala ameongea kwamba mnapokuwa wawili, unajua yeye yule ni CNS, ana mambo mengi, ana vitu vingi, lakini sisi kama sisi watu walimu au tunaohusika na mambo ya mafunzo tutaongea lugha moja kwamba si unajua hili, si unajua lile, silabi hivi, silabi hivi. Kwa hivyo ninawashukuru sana, ninamshukuru sana. Pia niwashukuru ninyi wote wanachuo hapa pamoja na viongozi wengine mliopo mbali na chuo hapa kwa kukubali ushauri wake au takwa lake mkuu wa Jeshi la Kujenga Uchumi. Vinginevyo ungesema hapana, hapana, sisi tunajitosheleza, lakini pia nadhani aliwashauri mkalikubali. Asanteni sana. Haya ndio mashirikiano ambayo tunayahitaji kwa sisi vyombo viwili, ni mashirikiano ya kufanya haya majukumu yetu ya msingi ambayo ni sawasawa kama ambavyo ametamka au ameelezea Kanali Ali kwamba JKU JKT tunatofautiana uanzishwaji wake na hili liko huko lile liko kule, lakini waasisi wetu walikuwa na maana moja, au maana hizo ambazo zilikuwa alizifikiria huku Mzee Nyerere kule na Mzee Karume ni hizo hizo, kwamba majukumu yetu hasa ya msingi ni yale yale. Majukumu yetu mangapi? Matatu, si ndio? Unajua la kwanza ulinzi, ulinzi wa taifa au ulinzi wa nchi zetu hizi, sawa? Ulinzi wa namna gani? Kwenye zile basic courses, si ndio? Tunaanza hata vijana tunawafundisha kwanza yale hii wanahitaji elimu ya awali ya ulinzi, si ndio? Ajue mguu sawa, mguu upande, ukisikia pande anakuita useme niende sehemu fulani, unafanyaje? Walikuwa na maana kwamba tunawafundisha vijana hiyo waelewe kwamba wao ni walinzi wa ziada au walinzi wa akiba. Sisi walinzi wa kudumu tupo, lakini liki la mgambo likipigwa Inakuwa ni rahisi kumobilize, kuwakusanya, tofauti na wale watu ambao hawana ABCs za ulinzi. Kwa hivyo hilo ni jukumu letu la kwanza sisi kama sisi na hao vijana ambao tunawafundisha. Sijajua silabi zenu zikoje, lakini kama tayari zimeshawekwa hiyo ya hiyo ajenda kwamba tuangalie silabi zetu zinakuwaje. Je, zinaendana na hayo majukumu yetu? Je, bado ziko sawa sawa au zimepitwa na muda? Tutaangalia ili tuende na wakati. La pili, hawa vijana tukishawapa ile basic knowledge, tunatakiwa sasa tuwalee. Ni malezi ya vijana, sisi tunalea, wao wanalelewa, si ndio? Walikuwa na maana kwamba Zanzibar ni kubwa, ina makabila sio wale wa clans tofauti tofauti, lakini lengo lao ukimchukua wa Chake Chake, ukimchukua wa Dunga kijana, ukimchukua wa kusini, wa kaskazini Unguja, wa wapi, tukiwaweka pamoja tunawabondi kwamba sasa tukisema mapinduzi daima tuna maana hii, maana yake ni hii. Tukisema mguu sawa, maana yake ni hii. Tukisema songa mbele, maana yake ni hii, regardless zile matabaka yao, makabila yao. Ikiwa hivyo, ni rahisi kuwaongoza na ni rahisi kuwakusanya. Ndio hiyo maana ya malezi, si ndio? Tunawalea, tunawafundisha kwamba bwana wewe ni kijana, ukitaka ufanikiwe unatakiwa kwanza utunze muda. Muda ni muhimu sana. Ukiambiwa uamke unatakiwa sehemu fulani saa 1, basi saa 1 umeshafika. Wewe kijana unatakiwa usifanye hivi, epuka makundi, vishawishi vibaya, vitu 1 2 3. Hapo tunawalea. Kwa hivyo mtu kama alitoka kwake alikuwa mvivu, alikuwa hawezi kunyoosha, alikuwa hawezi kufanya hivi, akiingia kwenye system kama hii tunamboldi, anakuwa sawa. Tukishamboldi, tukishampa nini sasa tunataka nini, inakuwa rahisi sasa hata kumfundisha kwamba sasa wewe utaenda ukachonga mlango, wewe utashika tofali, wewe utalima vitunguu, wewe utafanya hivi. Baada ya hiyo miaka ambayo au muda ambao amewekewa, kutoka hapa akienda kwenye jamii sasa, kule ambapo ametoka, anakuwa ni kijana tofauti na yule ambaye hakuhudhuria haya mafunzo. Na tayari kuna changamoto sasa hivi, vijana wanaotaka kujiunga na hivi vyombo vya JKT na JKU ni wengi kuliko uwezo, sio huku Zanzibar, hata kule bara. Umenielewa? Kule bara na kwenyewe kuna tatizo hilo, sio tatizo, yaani nadhani kizazi kimeongezeka na ule mwamko umeongezeka na sababu binafsi zimeongezeka. Nikisema sababu binafsi nitazielezea hapo baadaye. Kwa hiyo sasa jukumu letu sisi kwanza wajue kwamba wanakuja kwa ajili sisi tuwape uzalendo na tuwafundishe uzalendo na nini na nini na nini. Wakienda huko na wenyewe wafundishe wale wenzao ambao hawakubahatika kuja kwenye mafunzo kama haya. Lakini kwa sasa hivi limekuwa gumu kidogo hili. Nadhani mnanielewa viongozi. Limekuwa gumu kwa sababu tayari serikali sasa na yenyewe imeshajiwekea misingi yake kwamba okay, wameshajua kwamba kijana aliyepitia Jeshi la Kujenga Taifa akichukuliwa akipewa jukumu fulani kwenye ofisi fulani anakuwa mzuri zaidi kuliko yule ambaye hakufanya nini, hakupitia. La kwanza. La pili, tumekuwa wengi wa vijana au wananchi au wasomi wamekuwa wengi dhani upatikanaji wa kazi mbalimbali kwenye maofisi. Sasa at least unafanyaje sasa? Basi tuweke hiki kigezo. Kwa hivyo sasa kile kigezo wao kule wameona ni kizuri kwa ku short list, lakini sasa kwetu huku tumeongezewa majukumu, watu wanaohitaji hizi nafasi ni wengi, ni nyingi sana. Lakini pale pale tunakuja tunasema kwamba sisi kazi yetu ni kufundisha vijana, tuwape kile ambacho tunatakiwa tuwape, hatuwaahidi kwamba tunawapa kazi, si ndio? Kwamba sasa hiyo swala la kazi sio JKU au JKT, ni serikali itakavyoona inafaa, kwamba itaelekeza vipi nguvu zake kwa hao vijana hivyo. Lakini sisi tunatakiwa tuwape kile ambacho tunatakiwa tuwape, ili wakirudi kwenye jamii wanakuwa ni tofauti na wale wengine. Kingine ambacho jukumu letu la tatu ni uzalishaji mali. Sasa hapo uzalishaji mali ndio tunasema ile skills sijui ya nini na nini, lakini inatokana na nini? Inatokana kwenye malezi hapa. Tumeshamfundisha, tumeshamlea, tumeshamuonyesha kwamba sasa wewe utaweza kufanya hivi, utaweza kufanya hivi. Hiyo mali anayozalisha anaweza akazalisha akiwa kwenye mkataba au akitoka nje, akiwa na ujuzi wake, ameendesha gari, amechonga sia, ni fundi seremala, si ni fundi umeme, si ni fundi gani. Hapo anazalisha mali kwa maana kwa kujikwamua yeye mwenyewe na pia kwa maana ujenzi wa taifa. Kwa hivyo hayo ndio majukumu yetu matatu.
Ingawa sasa hivi hayaeleweki. Yaani yanaeleweka, lakini wale vijana hawataki kuwaelewa kwamba sisi tunajifunza kwa sababu hii. Yeye anataka hapa sema kwamba akitoka hapa apate kazi, awe aingie jeshi la wananchi, JKU, polisi au nini au vitu kama hivyo. Lakini tunarudi pale pale, ukweli ni kwamba serikali haiwezi ikaajiri vijana wote ambao wanapitia Jeshi la Kujenga Taifa au JKU. Sawa? Haya, baada ya hapo hayo majukumu yetu matatu ni yako sawa. Sidhani kama ni hivyo hata nyinyi huku, si ndio? Silabi labda zinatofautiana, lakini hasa madhumuni ni haya. Labda kama tunaenda nje na hayo, basi ndio hapo sasa, kama ambavyo wamesema viongozi pale, hiyo point nimeichukua kwamba itatakiwa sasa tukae wakufunzi wa huku na wakufunzi wa kule, tukaona tuangalie modality, tukaje tunaiboresha vipi hii mitaala yetu, ili sasa hawa vijana atakayemaliza JKU huku na atakayemaliza JKT kule wawe na one say. Hiyo tutaifanyia kazi, na hiyo point nimeshaichukua, tutaifanyia kazi. Lakini pia mimi niwape pongezi, kazi ya ukufunzi jamani ni ngumu. Ukufunzi mimi sio nature by sio mwalimu by nature. Walimu wa darasa kwanza huko tukianza huko primary schools, si ndio? Mwenye kazi sana mwalimu wa darasa kwanza na la pili, si ndio? Kwa sababu hao watoto ndio wanatoka huku, wengine wametoka kunyonya, hawaelewi hili, yaani kumbozi sasa, hapana, kaa hivi darasani, kaa fanya hivi, fanya hivi, ni kitu ambacho kigumu sana, na wanatakiwa walimu ambao tayari wameshasomea hayo masomo. Inakuja sasa kwetu, wakishasoma pale, wameshakuwa na tabia tofauti tofauti na nini na nini na nini, lakini sasa anakuja JKU au JKU, kijana ameshakuwa bale, si ndio? Anajua bale, anajua zuri, anajua nini. Sasa wewe sasa mtu wa JKT au JKU kumwambia sasa wewe mdengereko, wewe si mpenda, wewe si nani, hatutaki hiyo tabia, tunataka tabia hii, ni jambo gumu sana. Kwa hiyo tunatakiwa tujipongeze, tujipigie na makofi kabisa. Swala la ukufunzi sio jambo, kwa sababu challenge nyingine sasa hivi miaka hii sasa sijui huko, lakini ukiangalia kwenye intake, hata huku mkichukua intake fulani, si ndio? Kama vijana ni 300, uniambie ukifuatilia, kama sio mtoto wa Matanza, mjukuu wa Matanza, mjukuu wa Makame, mjukuu wa nani, mjukuu wa hao wanatoka kwenye vizazi vyetu hivi, si ndio? Sasa huyo sasa tayari ameshaona mamake ni kanali au bibi yake ni kanali, anafikiria yule kanali na yeye pia ni kanali, si ndio? Kwa hiyo sasa kumfanya huyo mtoto aseme wewe sio kanali, wewe ni kuruta. Hapo inatakiwa busara, inatakiwa hekima. Ukisema mimi niende kijeshi jeshi tu hapo unakutana unapishana na mshahara. Watoto wa mjini wanasema, si ndio? Umenielewa? Yule kijana, yule mtoto anaweza kapiga simu, baba, sisi tunaharasiwa huku hapana fulani huyu, sio nani. Wewe uko kwenye miongozo ya ukufunzi, lakini yeye anaona kama unamharasi. Kwa hiyo hapo inatakiwa hekima kubwa sana. Vinginevyo unaweza ukachukiwa na hata na afande wako, unaweza yani ukakasirikiwa tu, kumbe wewe ulikuwa kwenye kutimiza majibu yako, wajibu wako kama vile ambavyo imeelekezwa. Hiyo ni challenge sana. Sijui nyinyi kama mnaiface, lakini sisi kule tunaiface. Lakini wakati mwingine tunasema sawa sawa, wewe unajua ni mtoto wa Canada, lakini mimi nimesimamia misingi. Hata huyo afande wangu huyo afande akiniita mimi nimeambia mguu sawa, tunaambia kwamba kukesha kwamba masaa mawili matatu au kwenye lindo imeandikwa sehemu fulani na detail iko. Sasa mimi unaniambia afanye nini sasa? Au labda kuna silabi ya watoto wakubwa na silabi ya watoto wa kawaida. Hilo sio lengo letu. Na hao sasa tunatakiwa kuwasimamia vizuri kwamba oh, kumbe tunawaelimisha kwamba ule ukanali wa Ali sio wewe, yule ni kanali Ali. Wewe ni kama utaitwa sijui Bakari Ali, lakini sio Ali Bakari. Kwa hivyo wewe unataka ufikie pale kwa babako, inatakiwa ufuate hichi ninachokufundisha ili ufikie pale kwa babako. Na babako angekuwa hakufuata haya ambayo tunayofundisha, asingefikia pale. Itafikia stage tutaelewana tu. Sawa? Jeshi la Kujenga Taifa pamoja na mambo mengine yote tunatakiwa kutunze mila na desturi zetu. Nikisema mila na desturi zinaeleweka, eh? Tutacheza ngoma za Bongo Flava, tutacheza ngoma za nani, lakini sisi kama sisi bado tuna mila zetu na tamaduni zetu, nyimbo zetu za asili, uvaaji wetu wa asili. Hii ndio mtu akija kutoka nje kwamba naenda JKU, naenda Zanzibar, mkitaka kumuonesha kitu, onesheni kitu cha asili, kwamba ukimpigia sijui nini na nini, sijui hapa yupo hapa hayupo, ameziacha kule.
Lakini ukimuonesha kile kitu ambacho yeye kwake hakipo, cha kwako wewe ndicho hicho ambacho kinafanya nini. Hiyo tunaisisitiza sana. Nafahamu kwamba nyinyi huwa mnapata wageni tofauti tofauti. Mimi sio mgeni sana, mimi ni wa kwenu tu, nimetoka huko nimekuja hapa. Lakini wale wageni mbalimbali wanaokuja na nini, mboreshe sana vitu vya asili, hata ikiwezekana vyakula vya asili. Ukienda Uganda, hata hoteli ya 5 stars huwezi ukakosa ndizi, zile ndizi za kukongo za kusonga, wanaita wanaita nini? Matoke sio toke na nini yao ile. Na sio kama wanaileta wanaenda kwenye ile madishi zote kwa sasa hivi hakuna, wanapika kwenye masufuria na majani ya mgomba.